Lithome ambaye yuko hapa msikilizaji, kuweza kutuangalia vitu na angle mbili. Kuna moja ya kisheria na vile vile kuna nyingine pia ya kuweza kuangalia maadili. Msikilizaji, kumbuka wiki jana tulikuwa tumeshaanza silsila ya kuzungumzia ulevi na ni mada ambayo itakuwa inaendelea hii leo, sehemu ya pili. Leo hii Sheikh wetu akituelezea kuhusiana na ulevi wa kimawazo, nadhani ndio itakuwa topic kubwa sana. Wiki jana pia ilikuwa ni ulevi wa kihalisia ambapo tulikuwa tunazungumzia pombe na nini inavyolewesha, lakini kumbuka pia ilikuwa ni silsila ya mada kuzungumzia kutunza akili zetu.
Naam. Naam.
Basi Sheikh wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, karibu kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar, nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufika hapa. Jua kila siku ambayo Mwenyezi Mungu anatupa uhai lazima tushukuru, ni neema kubwa sana, na pia tunamshukuru kwa afya, na pia tunamshukuru kwa neema ya kuwa na idhaa kama hii ambacho ni chombo ambacho kinatusaidia kufikisha ujumbe. Fikiria ni watu wangapi ambao wanafikiwa na huu ujumbe, na tunaombea wale ambao walichangia kuanzisha kituo kama hiki. Namkumbuka mtu kama vile marehemu Ahmed Khalifa aliyekuwa waziri, ndio alichangia katika kuanzisha idhaa kama hii, na wale ambao wanaendelea kusimamia kama mzee wetu Salim Pembe na wengine. Naombea Mwenyezi Mungu awalipe majazo yao mema, kwa sababu ni chombo kikubwa sana cha da'wa, na wale ambao wanashiriki pia vipindi mbalimbali wanachangia kama vile akina Abu Muhammad na mashekhe wengine, na tunawashukuru. Na nyinyi pia ambao ni wasimamizi. Abubakar, bila kupoteza wakati, ni kama ulivyoambia wasikilizaji wetu, ni kipindi ambacho tulianzisha, mada tulianzisha katika kipindi hiki ambacho tunaita Ijue Haki Yako na Majukumu Yako, na tunaona katika msururu wa hivi vipindi tunataka kumjulisha Muislamu jukumu lake la kuhifadhi akili yake. Abubakar, Mwenyezi Mungu amekupa akili, una jukumu ya kuhifadhi. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa akili, nina jukumu ya kuhifadhi, na pia jukumu ya kuhakikisha wale ambao wako chini ya uangalizi wetu, ni lazima tuhakikishe tuna jukumu ya kuhakikisha kuwa nao pia wamelinda akili zao, kwa sababu tulisema mwanadamu, tofauti ya mwanadamu na viumbe wengine wote ambao Mwenyezi Mungu amewaumba ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ile sifa ya kuwa na akili, na akili hii ndio ambayo inatuwezesha sisi kama wanadamu kufafanua la kheri na la shari, zuri na baya, ni lipi ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu, ni lipi ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu. Hivi kwamba ikawa hata hii akili imekuwa ndio nukta ya kukalifishwa mimi na wewe kufanya ibada, ni kwa sababu ya kuwa na akili. Ndio tunaona mtu ambaye ni mukallaf. Tukiulizwa leo hii Abubakar, ni nani ambaye ni mukallaf, ambaye ni ana jukumu la kutekeleza ibada, tutasema kwanza, tutasema ni aqilun. Kitu cha kwanza awe na sifa ya akili, anatambua anafanya kitu gani. Sifa nyingine ni kuwa awe ni mtu ambaye ni mtu mzima. Unaona, balighun. Balighun ni mtu ambaye ni mwenye ameweza kufikia kukomaa kiakili, amekomaa. Sasa huyu tutasema ni mukallaf, huyu mtu ni mukallaf. Kwa hivyo tunajua kuwa hii sifa ya mtu kuwa na akili ndiyo inayotofautisha mwanadamu na mnyama. Abubakar, hebu tuangalie viumbe alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vingine ni vikubwa sana kuliko mwanadamu, lakini ni nani ambaye Mwenyezi Mungu amemjaliwa anatawala vitu hivyo vyote? Mwanadamu. Na ndio sababu amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasakhara lakum ma fil ardi jami'an. Mwenyezi Mungu amefanya kuwa sisi ni mabwana wa kuweza kutumia vyote vilivyoko ndani ya ulimwengu. Leo hii mwanadamu akiamua jabali Kenya, Mount Kenya, ataiangusha, ataiangusha. Mpe muda tu ataiangusha. Unaona? Akiamua tu nataka kutengeza barabara chini ya bahari, atatengeza. Najua hilo watu wanaweza kushangaa. Nenda tu hapa Abu Dhabi, kuna mahali Dubai ambapo meli zinapita chini, no, gari zinapita chini, meli zinapita juu. Barabara imetengenezwa, tunnel imetengenezwa chini ya bahari. Nani amefanya mambo kama hayo? Ni mwanadamu. Ametumia nguvu ama akili? Ametumia akili. Vitu vinavyoruka juu kama ndege na nini, unaiona ndege ambayo inabeba tani 20, tani 30 na wanadamu karibu 600 ndani yake na mizigo yao, inaruka masafa ya kilomita tuseme 7,000 kwa muda mfupi sana. Nani aliyoitengeza hiyo? Ni mwanadamu. Ametumia nguvu zake? La, ametumia akili. Unaona, nguvu za akili.
Vyombo kama hivi ambavyo tunatumia sasa, tuko hapa mimi na wewe tumeketi, tuko wawili tu hapa, lakini angalia sauti inawafikia watu wangapi? Ni nani ambaye ameunda hivi vitu? Mwanadamu ametumia kitu gani? Akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tukasema miongoni mwa mambo ambayo ni ya dharura, adharuriyat, ambayo dini ya Kiislamu imekuja kuhifadhi ni kuhifadhi akili, kwa sababu mwanadamu bila ya akili si mwanadamu. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumhifadhia huyu mwanadamu hii akili yake ambayo ni sifa inayomtofautisha mwanadamu na kiumbe mwingine yeyote, ndio ikaharamishwa vitu ambavyo vinaharibu akili, vinabadilisha akili. Na ndio katika kipindi tulichokifanya wiki jana tulisema, ukiangalia Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nisiseme Uislamu ulipokuja kwa sababu kuna kitu tunataka kufafanua hapa, kwa sababu Uislamu haukuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni dini ya wanadamu kuanzia Adam alayhi salam, alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alayhi salam alikuwa ni Muislamu, Suleiman alayhi salam na wote waliotangulia. Isa alayhi salam ambao anamuita Isa Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa hivyo Uislamu haukuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuseme tu kabla ya kupewa risala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea na hiyo risala ambayo ilikuwa ni ya mitume waliotangulia, watu walikuwa wamejiingiza kwenye ulevi. Tunaona kuwa Waarabu katika bara Arabu walikuwa wakinywa ulevi. Sijui ilikuwa ni aina gani, usiniulize kama ilikuwa chang'aa ama ni buzaa ama nini, lakini kulikuwa na aina ya ulevi fulani. Labda walikuwa wakitengeza hizi zitende ambazo tunaona ni tamu, labda inaweza kubadilishwa.
Unaiweka tunafanya.
Zabibu si ni tamu pia, lakini inabadilishwa inakuwa ulevi. Nazi ni kitu kizuri, lakini mnazi unatokana na nazi, unatokana na mti wa mnazi. Unga ni kitu kizuri, lakini unga ndio unatengeneza buzaa. Sukari na vitu vingine vinaliwa, ni vitu vizuri, lakini vinachanganywa mpaka vinatoa vitu kama chang'aa. Kwa hivyo utakuta kuwa ni kitu kilikuwako tangu hapo, Uislamu ukaja kuharamisha. Na tuliona katika kipindi kilichotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa marhala. Marhala ya kwanza anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wako watakuuliza kuhusu mambo ya ulevi na kamari. Basi waambie ndani yake kuna manufaa kwa watu, kwa mtizamo wa kibinadamu kuna manufaa ndani yake, lakini madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Sasa ukiangalia wafafanuzi na wachambuzi, wafasiri wa Qur'an watakwambia hapa manufaa ni ya kibinadamu. Ukiangalia labda yule mwenye kuuza si anapata pesa, kuna manufaa kwake yeye, unaona. Kwa hivyo kuna manufaa ndani yake, lakini madhara yake ni makubwa. Abubakar, hata hivi sasa ukiangalia, na hapa nakumbuka ulisema tulipoanza kipindi huwa tunapata pandi mbili, kanuni za nchi na sheria ya Kiislamu. Sasa hapa ndio utakuta hadha firaku bainana, itakuwa hapa tunakwenda kila mmoja njia yake hapa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo ki kanuni ya nchi ni halali. Kwa mfano utasikia kuna pombe halali na pombe haramu.
Gharama.
Sisi katika Uislamu hakuna kitu kama pombe halali, pombe haramu. Tayib, kwa mtizamo wa kanuni ya nchi, pombe halali ni ipi? Na tafadhalini wasikilizaji, nazungumzia kanuni hapa. Tukija katika Uislamu, ukitaja tu pombe ushataja haramu. Hakuna haramu na halali, ni zile ambazo zinatambuliwa na kanuni za nchi na zinatengenezwa kwa utaratibu fulani, zimekatiwa leseni ya kutengeza na ya kuuza na ya kusambaza, sema hizo ni halali. Zile ni zipi ambazo ni haramu kwa mujibu wa kanuni za nchi? Ni zile ambazo hazikutengenezwa kwa utaratibu ambao unatambuliwa na serikali, au pia hazisambazwi kwa utaratibu ambao umetambuliwa na serikali, labda havikufanywa kwa vipimo ambavyo vinatambuliwa na serikali, hizo zikaitwa pombe haramu. Kwa hivyo hapo utaona kanuni ya nchi na sheria ya Kiislamu, hapa tuko mbali mbali. Kibinadamu wameona kuna zile zinazofaa na zile hazifai, lakini sisi kidini, chochote ambacho kinalevya kinapata sifa ya kuwa ni pombe, na kila pombe ni haramu, na hakuna mawili. Na nasema hivi, mimi nataka mtu yote apige simu hapa aniambie kuwa ulevi ulioharamishwa ni pombe peke yake. Nitamuuliza ni pombe gani, kwa sababu pombe iliyokuwa wakati huo bara Arabu, Qur'ani ikiteremka, Haikuwa ni hizi ambazo tunaziona kwenye machupa siku hizi.
Mhm.
Hatutaki kutaja bidhaa za watu kwa sababu tunajua kanuni za nchi zilivyo, sema tunawaharibia biashara zao, lakini tunasema zote zenye kuchorwa picha ya wanyama gani, zenye kuambia utakuwa imara kama mnyama gani.
Ndio.
Unaona, kwa sababu angalia ajabu.